Bwana asifiwe mpendwa. Ningependa kuwakaribisha katika somo hii ya leo katika chaneli yetu ya Candlestick Ministry, na kabla hatujaendelea, ningependa tupate ombi. Tunaomba. Baba yetu aishie na kutawala milele na milele, sifa na shukrani ziwe kwako kuanzia leo hadi milele. Tunakushukuru kwa wakati huu mwema ambao umetupatia ili tuweze kujadiliana kuhusu neno lako. Baba, sisi ni binadamu wanyonge na wadhaifu. Tunakuomba uwepo wako uwe nasi, tupatie nguvu ya kutosha kupitia Roho yako Mtakatifu, atulinde kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amina.
Amena. Kabla tujaendelea, ningependa kuwajulisha jina langu. Kwa majina naitwa Seth Ong'udi. Na mtumishi wetu ambaye atatuongoza katika somo hii anaitwa Brother Evangelist Muchui ambaye atatuongoza katika somo hili. Nawakaribisha na Mungu aweze kutubariki hata tunapoendelea na somo hili. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena. Tunashukuru Mungu kwa kutulinda mpaka sasa. Ni matumai yangu kwamba mtazamaji wetu na ndugu tunaosafiri pamoja tukielekea Kanaani ya mbinguni kwamba Mungu amekulinda. Somo la siku ya leo ni God's character ama tabia ya Mungu, chini ya subtopic ambayo inaitwa not by threat nor by words, ama sio kwa vitisho wala kwa miujiza. Na shukuru Mungu kwa sababu ni matumaini yangu kwamba tutasoma mambo mengi ambayo amekusudia na mambo mengi ambayo ya kushangaza, lakini yote tutayasoma kwa Biblia na yote yamekuja kwa Mungu ili akaweze kutuunda na kututengeneza na kutuandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Wacha tuanzie kwa somo la kwanza. Je, ndugu yangu wajua? Kabla tuendelee sana, nashukuru kwamba mmekuwa mkifuatilia mafundisho yetu, na kabla sijaendelea sana, japo hatuko live saizi, kuna ombi ambalo niko nalo. Msomaji, naomba uende katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 18, 19.
Naam.
Waefeso 6. Hili ndilo ombi langu kwako mtazamaji wangu, ambao sote tunasikiza maneno ya Mungu jinsi apendavyo.
Waefeso 6.
Waefeso 6 anzia 18.
Biblia yasema,
Biblia inasema,
kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
kwa sala zote na maombi mkisali katika Roho, ndiyo,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Asante, nashukuru. Sikiza, Biblia inasema kwamba tukikesha katika kuomba na kuombea watakatifu wote. Hebu tusikize msomaji.
Naam.
Naomba uendelee. Watakatifu wote na kina nani wengine?
Watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi,
Na pia kwa ajili yangu mimi,
nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu,
nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu,
ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Asante, Mungu akubariki.
Asante.
Wapenzi, ombi langu ni kwamba Paulo aliandika haya maneno akiomba Waefeso waweze kumuombea kwa maombi, kwa sababu kwamba alikuwa akitaka ahubiri Injili kwa ujasiri. Mara nyingine huenda tukajipata tunahubiri Injili lakini tunaoga tu. Kwa sababu gani? Kuna masomo mbalimbali ambayo tukianza kusoma, kama somo ambalo tutakuwa tukilisoma hivi karibuni kuhusu Roho Mtakatifu, ambalo huenda ikawa kwa sababu neno linasema ni neno likatalo kuwili, ni upanga. Kwa hivyo mara nyingine tunakuwa na woga wa maisha yetu, kwa sababu mambo mengine tukiwasilisha inakuwa inahatarisha, lakini ukweli naomba maombi yako, maombi yetu pamoja yatawezesha Injili, tukiombea wote, tukijiombea na pia kuombea wahudumu mbalimbali. Msomaji, malizia fungu la 19.
Naam.
Sikiza jinsi ambavyo Mungu anasema katika kitabu cha Waefeso 6, tumesoma 18, 19 sasa.
19. 19.
Ndio.
Biblia yasema, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Ndio. Ndio. Ile siri ya Injili.
Naam.
Wapenzi, sisi tumewekwa kama waweka siri ama stewards. Waweka siri wa Injili ya Bwana Yesu.
Sikiza 24:45 kitabu cha Mathayo inasema, basi yu wapi yule mjumbe mwaminifu? Mathayo 24:45. Biblia inauliza swali. Baada ya Yesu kupeana kisa kama mfano, anatupea fundisho. Ndipo anauliza, anatafuta mtu ambaye ni mwaminifu, mwenye akili. Msomaji, 24:45 kitabu cha Mathayo.
45, Biblia yasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Aha. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu afanyaye nini?
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
Mwenye akili, ambaye Bwana alimweka juu ya nyumba yake,
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake. Asante. Nataka uende katika Mhubiri 10 mstari wa 17. Hivyo basi watumishi, utakubaliana na mimi kwamba kuna chakula cha wakati. Chakula cha wakati hivi kwamba kuna chakula ambacho, kwa mfano tuchukue tu mambo ya asili, kwamba ukipewa chakula ambacho ni kizito usiku ama sapa, ukule ushibe, uende ukashindwa kulala vyema, uwe na ndoto mbaya mbaya kama ambavyo imeandikwa katika Child Guidance, kama ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Roho Nabii ambacho ni Counsels on Diet and Foods. Na pia kuna chakula ambacho utapewa, kwa mfano asubuhi upewe tu chai isiyokuwa labda na kitu chakula ukiwa unaenda kufanya kazi. Hiki chakula hakitakuwezesha kufanya kazi. Kwa nini? Utakuwa na njaa. Hivyo basi hata katika mambo ya kiroho Mungu amezungumza mambo mbalimbali akizungumzia kuhusu chakula cha wakati, kuhusu kunywa maziwa, kuhusu kula nyama. Kwa hivyo huu wakati ni matumaini kwangu kwamba ni wakati ambao umefika, wakati wa kula nyama, wa kula chakula kigumu, na ni chakula cha wakati ndicho kinachotufaa sisi kama wasafiri wa mbinguni wa Adventista tunaojua kwamba Yesu anakuja. Msomaji, 10 mstari wa 17 kitabu cha Mhubiri kinasema nini?
Naam. Biblia yasema, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
Ndio. Heri kwako nani? Nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Kwa nini? Anayefanya nini? Anayekula nini?
na wakuu wako hula wakati ufaao,
Na wakuu wako hula wakati ufaao,
ili makusudi wapate nguvu,
ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi.
wala si kwa ajili ya ulevi.
Ndugu yangu, kuna chakula ambacho tukikula kinatupea ulevi. Kwa mfano saizi katika vipindi vya afya tutakuja kutambua kuna vyakula ambavyo vinatupea ulevi, lakini kwa sasa elewa kwamba kuna mafundisho ambayo tukisoma saizi yatakuwa yanatupea ulevi, lakini kusudi la Mungu ni kwamba tule chakula cha wakati, tule chakula cha wakati. Heri wewe ewe nchi, kwamba mfalme wako ni mtu wa watu, na wana wanakula chakula cha wakati ili wapate nguvu, si kwa ajili ya ulafi wala ulevi. Hivyo basi ndugu yangu, ndio maana Mungu akaona ni vyema tuweze kusoma somo hili, somo la leo ambalo linahusu tabia ya Mungu katika mada ambayo tumeipea, si kwa miujiza wala si kwa vitisho, neither by threat nor by words. Utakubaliana na mimi kwamba watu wengi wanamwabudu Mungu kwa sababu ya kumuogopa. Watu wengine wanamwabudu Mungu kwa sababu ya miujiza. Ndio maana kanisa za Kiprotestanti zimejaa watu. Unaenda unapata kwamba huyu pasta, huyu mhubiri anaponya. Kwa hivyo watu wengi wanaenda. Kwa mfano nabii wa uongo tunayemfahamu Awori, ana wafuasi wengi mpaka wengine wanamuoshea njia. Sio kwa sababu ya kuwa wanafuata Mungu, wanamfuata yeye. Lakini ombi langu ni kwamba nisije nikawa na mfuasi hata mmoja katika dunia hii, bali niwaelekeze wote katika Kristo. Na ombi lingine ni kwamba kwa neema za Mungu tuelewe sababu inayofaa tuweze kufuata Mungu. Naomba nipeane mifano. Mwalimu wangu, naomba ufike katika kitabu cha Danieli 3:28 na 29 ndio tutakaosoma. Unakumbuka wakati wa kisa cha Danieli, Shadrach, tusome wale watatu, kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hao watatu, kumbuka God's character tunasema it is love for enemy, love for friend. God's character, love for enemy, love for friend. God's character,
Love for enemy, love for friend.
tabia ya Mungu ni kupenda rafiki na kupenda adui. Tabia ya Mungu.
Ni kupenda rafiki na kupenda adui.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. God's character imeshikamana sana na ujumbe wa malaika wanne ambaye tunajua ni Yesu Kristo mwenyewe Anakuja kudhihirisha utukufu wake na mwanga wake kwa dunia nzima. Ndio maana imeandikwa katika kitabu cha COL. COL ni Christ Object Lessons 415 paragraph ya 5. Naomba nisome kabla hatujaingia katika kitabu cha Danieli. Ni COL ama Christ Object Lessons paragraph 415 paragraph ya 5.
Christ.
415 paragraph 5. Inasema hivi, roho ya unabii inasema, those who wait for the bridegroom's coming are to say to the people, behold your God. Last rays of merciful light, the last message of mercy to be given to the world is the revelation of his character of love. Tabia, kudhihirisha tabia ya Mungu ya upendo ndiyo ujumbe wa mwisho kupeanwa kwa dunia hii. Sikiza inavyoendelea kusema. Naendelea kusema, the children of God are to manifest his glory in their own life, their character. They are to reveal what the grace of God has done for them. Kwa hivyo watoto wa Mungu wana kazi ya kudhihirisha tabia ya Mungu. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Mungu ametupea. Na kwa hivyo basi ndugu, ndio maana tutakuja kupata Shadrach, Meshach and Abednego waliweza kudhihirisha tabia ya Mungu. Lakini kuna jambo ambalo nataka uelewe hapa kabla hatujaendelea. Walidhihirisha tabia ya Mungu baada ya kulazimishwa kuomba sanamu iliyotengenezwa na Mfalme Nebukadneza, ambayo inathibitisha kwamba uabudu wa mnyama ambao uko katika Ufunuo 13. Lakini elewa, hii tabia hawakuiunda hiyo siku. Hawakutengeneza hiyo tabia hiyo siku wakati ambapo mfalme alipasha akatoa amri. Walikuwa wameitengeneza kwa muda, ndipo wakaanza kuidhihirisha. Na huu ni wakati ambao Mungu anatengeneza tabia zetu na tutapata kuzidhihirisha. Kwa hivyo msomaji, tunajua kwamba katika kitabu cha Danieli 3, Shadrach, Meshach na Abednego wanasimama na kusema kwamba hawataabudu sanamu ya mfalme.
Naam.
Na baada ya kukataa kuabudu, ndipo wanarushwa katika tanuru ya moto, na kurushwa kwao hawakuchomeka na moto. Nakumbuka katika series tutasoma Consuming Fire of God, tuone huu moto and other fires ambazo ziko katika Biblia. Lakini kwa sasa ni kwamba ndani ya huo moto kilichofanya ama kilichojulikana pia ni kwamba waliona wanne alionekana kama mwana wa Adamu ama Yesu Kristo. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alionekana katika Danieli 3 mstari wa 25. Kwa hivyo ndugu zangu, utakubaliana na mimi kwamba hapa kuna mambo yaliyofanyika ambayo tumekuwa tukihubiri lakini hatujakuwa tukiyatazama. Lakini Mungu kwa neema zake ametuwezesha. Soma msomaji mstari wa 28 na 29. Sikiza Mfalme Nebukadneza alivyosema na kisha tujiulize alisema hivyo baada ya nini? Anzia 26 tu.
Biblia yasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu.
Ndio. Sikiza, huyu ni Mfalme Nebukadneza baada ya kuona Yesu aliyemuita yeye alimuita malaika kati hiyo tanuru na kukawa Shadrach, Meshach na Abednego ama Anania, Azaria na Mikaria hawajapata kuchomeka. Sikiza anavyosema.
Basi mimi naweka amri ya kuwa
Basi mimi naweka amri ya kuwa
kila kabila ya mtu na kila taifa na kila lugha
kila kabila ya mtu, Unasikia? Kila kabila ya mtu na kila lugha,
na kila taifa watakao nena neno lolote lisilo pasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa.
Asante. Kwa hivyo basi ndugu zangu, utakubaliana na mimi kwamba Mfalme Nebukadneza alielewa tabia ya Mungu vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego hawajapata kuchomeka na moto, asinga alisema anaweka amri. Kwa maana Mungu alazimishi, Mungu aweki matukio kwamba usiponitii nitakuua ama nitakuadhibu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kwa hivyo Mfalme Nebukadneza hakuelewa tabia ya Mungu. Ndio maana anasema kwa sababu basi hao ndio watu wanaoabudu Mungu wa kweli, yeyote asiyeabudu ninaweka amri. Kwa hivyo Mfalme Nebukadneza hakuelewa amri. Wacha nidhibitishe tunavyoendelea, utakuja kugundua pia Mfalme Nebukadneza sheria ambayo anaiweka ni kama ile ambayo inawekwa wakati wa Sunday Law. Kwa sababu gani? Kitabu cha Ufunuo, sikiza 13:8. Sikiza Nataka tuangalie mfano fulani, kwa sababu sheria si eti sisi tunawapa Sunday law, lakini hata ikiwekwa Sabbath law tutaipinga. Kwa ufahamu wako, nenda upitie uone kwamba Alonzo T. Jones ama A.T. Jones baada ya Righteousness by Faith, ile message baada ya kukataliwa wakati ambapo Sunday law ilikuwa ikiwekwa, Alonzo T. Jones alisimama kwa Senate akapinga Senator Blair ambaye alikuwa akitaka Sunday law iwekwe. Senator Blair anamuuliza, je, iwapo tungeweka sheria ya Sabato, nyinyi mtaikubali ama mtakuwa shinda? Na akasema tutaipinga kama ambavyo tunapinga sheria ya Jumapili. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa uhuru, hataki sheria ziwekwe. Ndio maana hata sheria zile ambazo zilikuwa za Musa za kuzuia watu kufanya dhambi, Yesu alipokuja hizo alitoa watu katika hizo dhambi. Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai 2:18 ambayo tuisome kwa sasa inasema akazifutilia na kuzisulubisha msalabani hizo sheria. Msomaji, naomba usome katika kitabu cha, nilikuwa nimekuambia kitabu cha gani?
Naam. Ufunuo 13 mstari wa 8.
Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema nini?
Biblia yasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
Ndio. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
cha
Asante. Ukisoma pia Ufunuo 14:6 inasema nini? Kisha nikaona malaika mwingine, fika hapo
Na mwingine malaika mstari wa 6.
14 mstari wa 6.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kila kabila na kila lugha na jamaa.
Aki mwenye awa na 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 akisema kwa sauti kuu, mcheni na kwa maana
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
msujudieni.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Asante, Mungu akubariki mtumishi.
Asante.
Utakubaliana nami, huyu malaika anakuja kuhubiria watu wote. Mfalme Nebukadneza na yeye anasema kwamba kila kabila na lugha na mtu asiye mwabudu ama atakayesema neno baya kuhusu Shadraki, Meshaki na Abednego na Mungu wao ataadhibiwa, lakini Mungu huwa hapendi hivyo. Ndugu zangu, unajua mara nyingi familia na kanisa zetu zimekataa kwenda vyema kwa sababu ya kuweka punishment. Unasikia kanisani, yule ambaye hatafanya hivi na hivi, hili litamtukia. Ndio maana katika kitabu cha Desire of Ages, wacha tusome tabia ya Mungu. Desire of Ages ama DA 759, paragraph yake ni Desire of Ages ama Tumaini kwa Vizazi Vyote. Katika Desire of Ages 759 tunasoma paragraph ya kwanza inasema, God could have destroyed Satan and his sympathizers as easily as one can cast a pebble to the earth. But he did not do this. Rebellion, shika hapa, rebellion was not to be overcome by force. Rebellion was not to be overcome by force. Rebellion was not to be overcome by force. Kwamba Mungu hawezi akashinda uovu kwa kutumia nguvu. Sikiza sasa sentensi inayofuata, uniambie kama unaiona katika kanisani zetu ama katika mahali ambapo tunaishi na tukijidai kwamba sisi ni watu wa Mungu. Inaendelea inasema, compelling power is found only under Satan's government. Compelling power is found only under Satan's government. The Lord's principles are not of this order. Kwamba kuambia watu mtu asiyemwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego atauawa. Hiyo ni kucompel. Mtu asiyefanya hivi na hivi tutamfanyia hivi. Wewe ukikuja uende ushiriki makambi ambao sio yetu, tutakutoa ushirika. Wewe tusipofanya hivi na hivi, haya yote ndugu zangu ni wakati ambao Mungu ametufunza ili tuache. Mimi kama kiongozi wa kanisa nakwambia, usipokuja kanisani labda asubuhi ama usipofanya hii kazi, na mimi basi sitafanya hivi ama Mungu atakulani. Mungu afanye hivyo. Kwa hivyo Mfalme Nebukadneza alielewa tabia ya Mungu vibaya. Na malizia inasema, the Lord's principles are not of this order. His authority rests upon goodness, mercy and love. The presentation of these principles is the means to be used. God's government is moral, and truth and love are to be prevailing power. Truth and love are to be prevailing power. Kwamba Mungu anapenda sisi tukielewa ukweli kisha tumfuate kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba Mungu anapenda sisi tusimfuate kwa sababu ya kuogopa wala kwa sababu ya miujiza yake, bali tumfuate kwa sababu ya kumpenda. Wacha sasa ndugu yangu nikupe kisa kwa ufupi kabla hatujaangalia mambo ambayo yalitukia katika wakati wa gharika. Mfalme Nebukadneza alivyosema hivi, mwalimu wangu, soma, nenda katika kitabu cha Danieli.
Naam.
Tulikuwa Danieli 20, tulikuwa Danieli 3:26. Mfalme Nebukadneza alivyosema hivyo, baada ya kusema hivyo na kutoa amri, baadaye yeye mwenyewe tunaona akijiinua zaidi ya Mungu, ndipo anapata kuenda kula nyasi kwa miaka 7. Na watu wengi ambao nitakuonyesha, hata Elijah. Nitakuonyesha watu wengi ambao waliweka masharti ya kumtumikia Mungu lakini wakashindwa. Kwa nini? Hawakuwa na upendo. Msomaji, rudia fungu la 26 tukienda.
Naam. 26.
Ndio.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ule tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Uko katika 26,
26.
3:26.
Naam. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku.
Ndio. Aha. Ndio.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
Ndio. Aha.
Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wakikusanyika pamoja wakawaona watu hao, na ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Ai. Asante, Mungu akubariki msomaji.
Naam.
Utakuja kukubaliana na mimi, hiyo ilikuwa miujiza kwamba watu wametupwa katika moto lakini hawajachomeka. Wala hata hakuna moshi inaonuka, wala hata unywele hata mmoja hujachomeka. Sasa sikiza Mfalme Nebukadneza anavyosema 28.
28 inasema, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakubaliana na mimi kwamba Mfalme Nebukadneza ameona miujiza na akaanza kumshukuru Mungu. Lakini kwa sababu ni miujiza, kumbuka somo la leo, neither by miracle, neither by wonder, nor by threat. Ama sio kwa miujiza wala kwa vitisho. Mfalme Nebukadneza baada ya kuona haya miujiza anamtukuza Mungu, na ndio maana anaweka sheria ambayo tulisoma katika 29 inasema
29 inasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Asante. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Utakubaliana na mimi, mfalme ameamini Mungu na miujiza wala kwa vitisho sio jinsi ya kuabudu Mungu. Unajua kwa nini msomaji?
Naam.
Katika Yakobo, utafika hapo uweze kutusomea. Yakobo tunaambiwa kwamba shetani anajua kuna Mungu na pia akimsikia uogopa.
Yakobo.
Katika destruction of the flood ambayo ndio tunaenda next, shetani hata aliogopa kuishi kwake kulingana na vile mafuriko yalikuwa mengi katika kitabu cha Patriarchs and Prophets. Lakini sasa soma katika Yakobo 2:19, sikiza. Yakobo ama James chapter 2 verse number 19.
Biblia yasema,
Ndio Biblia inasema.
pumzi la Mungu lasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini kwamba Mungu ni moja, watenda vyema.
watenda vyema.
Malizia.
Mashetani wataka kujua, samahani, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Aha. Soma vizuri. Aha. Ndio.
Mashetani ni hao waamini na kutetemeka.
Mashetani pia wao uamini na kutetemeka. Utakubaliana na mimi kujua Mungu ni moja ama kujua Mungu ni wa miujiza, hiyo ikufanyi kuwa Mkristo. Kwenda kanisani kwa sababu Mungu alikuponya mtoto, Hiyo ikufanyi Mkristo. Kuwa kwamba unaenda kanisani kwa sababu unaogopa matukio, labda unakuja Sabato kwa sababu unaogopa uende ukakaa nyumbani, majaribu ya kupate ama uibiwe ama mambo tu mbaya, mikosi, kwa sababu tumekuwa tukizoea kwamba usipoenda kanisani mikosi itakupata. Katika kanisa fulani kashiriki, mfano ambao uliniguza moyo sana. Mshiriki fulani akawa kwamba amepatwa na masaibu. Washiriki wengine walipoenda kumtembelea ama wakizungumza, wakasema kwamba huyo mshiriki amepata majaribu kwa sababu aliacha kuwa anakuja kanisani siku ya Sabato. Nikajiuliza, kweli huyu ndiye Mungu ambaye tunaabudu? Mambo haya amekuwa akinisumbua mpaka Mungu akaona ni vyema aweze kutufunza tabia yake kwamba adhibu mtu baada ya kukataa kumtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana katika kitabu cha Genesis chapter 7 inazungumzia kuhusu gharika. Nadhani haya ni mambo ambayo tumeyasoma, lakini wacha tusome tu fungu moja mbili kisha niweze kuweka msingi fulani. Soma 7 mstari wake wa 14.
7 mstari wa 14 inasema, wao na kila mnyama wa mwitu wa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote.
Ndio? Ndio. Asante. Waliingia.
Waliingia 15 inasema waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake.
Ndio. Wawili wawili.
Na walioingia waliingia mume na mke.
Asante, waliingia mume na mke.
Na mke.
Naenda 17.
17 inasema ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi ya kaieleza safina, ikaelea juu ya nchi.
Ndio.
Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji.
Asante. Sasa naenda 21.
21 Biblia yasema wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi,
Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi.
na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu.
Na kila mwanadamu wote wakafa. Asante. Mungu akubariki msomaji.
Naam. Asante.
Kwa hivyo ni kweli tunaona wote walikufa, na watu wengi tumekuwa na madai kwamba Mungu aliangamiza dunia. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakuangamiza. Kwa sababu Mungu Yesu Kristo anasema, tumesoma tu katika tabia za Mungu. Unaweza ukaenda katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Nasema kwamba mwivi haji bali auwe, kuangamiza na kuharibu. Lakini mwana wa Adamu alikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima tele. Hiyo tunasoma pia katika kitabu cha Ibrania 13:8 ambayo inasema kwamba Yesu ni yeye jana, leo na kesho hata milele. Katika kitabu pia katika Yohana inasema kwamba Yesu alidhihirisha tabia ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu anapeana uzima, hawezi akawa anapeana uzima na anaangamiza. Lakini hebu soma 10:10 tu msomaji, ili tuende katika kitabu cha Isaia 44.
Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 10, Biblia yasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
10 mstari wa 10, ndio. Ndio. Mwivi haji. Ndio.
Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kisha wawe nao tena. Enda katika kitabu cha Isaia 44. Mtazamaji, utakubaliana na mimi kwamba japo watu wengi wamekuwa na moyo mgumu kukubali, hauwezi ukakuwa na tabia ya Mungu ikiwa haumjui Mungu. Na uzima wa milele ni kumjua Mungu. Hiyo ni Yohana 17 mstari wa 3. Soma Isaia. Anataka sasa tuone jinsi ambavyo Biblia inaeleza kuhusu Nuhu na kuangamizwa kwa watu. Isaia 44 mstari wa 8 na wa 9 inasema nini msomaji?
Msiogope wala msifanye hofu.
Msiogope wala msifanye hofu.
Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha?
Je, siku ya uhubiri haya zamani na kuionyesha,
Na nyinyi ni mashahidi wangu.
na nyinyi ni mashahidi wangu.
Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi?
Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi?
Hakika hapana mwamba.
Hakika hapana mwamba.
Mwamba. Mimi Sijui mwingine.
Mimi sijui mwingine. Asante. Wacha nisome kwa Kiingereza kidogo. Inasema, in a little wrath, hiyo ni Isaia 44 mstari wake 54, samani 54 54 mstari wake wa 8.
54.
Inasema hivi kwa Kiingereza, unapofika kwa Kiswahili inasema, in a little wrath I hid my face from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord thy Redeemer. Umefika hapo?
54 mstari wa 8, Biblia yasema, kwa ghadhabu ufurikayo nilikuficha uso wangu dakika moja,
8. Kwa ghadhabu ifurikayo niliuficha uso wangu kwa dakika moja,
lakini kwa fadhili za milele nikakurehemu,
lakini kwa fadhili za milele nikakurehemu. Ndio asema Bwana Mkombozi.
asema Bwana mkombozi wako.
Fungu la 9.
Fungu la 9 lasema, kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu.
Kwa sababu jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu.
Maana kama nilivyowapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Asante. Mungu akubariki. Ndugu zangu, tutakubaliana kwamba destruction is absence of God.
Asante.
Na weka hii pointi vizuri ieleweke, imeandikwa katika Great Controversy. Destruction is the absence of God in our lives. And the prosperity or progression or wealthiness or a good state, it is the presence of God in our lives. Kwamba Mungu alipoficha uso wake, baada ya dhambi kuwa nyingi, ndipo kukakuwa na maafa na kuangamia. Lakini yeye ni Mungu wa rehema, akaurejesha uso wake. Kwa hivyo ndio maana hata katika kitabu cha Ayubu 1:6, wakati ambapo shetani anatokea kwa wana wa Mungu. Umefinya tena. Nataka ufikirie na uwaze kwamba shetani aliasi Mungu, lakini Mungu anavumilia kiasi cha kwamba wanazungumza tena na shetani. Shetani anajua kwamba Mungu hapendi chuki, Mungu haangamizi, Mungu sio mbaya, Mungu ni upendo, kama ambavyo amesema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:8. Kwa hivyo ndio maana shetani anaenda kwa Mungu, kwa sababu anajua Mungu hatamuangamiza. Lakini sisi tunafikiriaje? Kwamba Mungu atatuua, kwamba Mungu atatuadhibu, kwamba kwa sababu tumempinga Mungu ndiye anatuletea vita. Mpaka wengine wanasema hii corona ni pigo ya Mungu ili tukaweza kumjua. Ndugu zangu, Mungu aweze akatumia mbinu ya shetani katika kuendeleza serikali yake. Kwa hivyo unapata, kwa sababu mimi nina wazo tofauti na ndugu mwingine, tukipatana tunakuwa ni kama watu ambao hawaelewani, tunakuwa ni kama tuna chuki. Hatuwezi tukasalimiana, na hata tukisalimiana tuna uovu kwa moyo yetu. Haya ni mambo ambayo nimeona waziwazi, kwa sababu niliwasilisha wazo ambalo ni tofauti na lako na kuwa na uovu. Lakini shetani mwenyewe anajua Mungu ni upendo, na ndio maana anajitokeza kwa wana wa Mungu. Katika video zinazofuata tutaona, je, shetani alifukuzwa mbinguni kweli ama ni yeye alitoroka? Najua tutakapokuwa tukisoma Pambano Kuu tutajiuliza shetani alifukuzwa mbinguni ama ni yeye alitoroka? Kwa sababu kama alifukuzwa, saizi tunaona akienda, Mungu angemfukuza tena, lakini Mungu anasikiza hata shetani. Kwa hivyo uovu tulio nao na chuki, naomba wapenzi tukaweze kuziondoa. Wazo ambalo niko nalo kama ni tofauti, tuketi tuweze kuelewana wapi ambapo tumekosea, ukweli ni upi. Lakini sio kwamba kwa sababu nina wazo mbali na wewe nikuchukie. Mpaka unaona jameni, injili ya Mungu huwezi kaendelea mbele. Lakini sasa sikiza, fungu la 9 inasema nini?
Biblia yasema,
Shetani akajibu akasema nini?
je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Sikiza, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Shetani anaelewa kuhusu Mungu. Sikiza.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Wewe huku mzingira, nataka ushike hilo point. Wewe huku mzingira kwa ukingo hata pande zote,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo,
Kazi za mikono yake umezibariki,
kazi za mikono yake umezibariki,
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nataka tuelewe hivi, Mungu akizingira maisha yetu, tunaendelea kunawiri, kazi zetu zinaendelea vizuri, katika mambo yote tunayoyafanya yanabarikiwa.
Amina.
Amen.
Lakini wacha tusikize Mungu akitoa ulinzi wake nini kinachotokea. Na kutoa ulinzi wake, kuficha Mungu, kuficha uso wake ndiko kunaleta destruction. Lakini Mungu afichi uso wake pekee, ni sisi tunakataa kufunikiwa na Mungu. Na ndio maana roho ya unabii katika kitabu cha COL ama Christ Object Lessons inasema God destroys no man. Sawa msomaji, endelea tusikie shetani anaambia nini mandai.
Ya naam. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote aliyo nayo,
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse haya yote aliyonayo,
naye atakufukuru mbele za uso wako.
naye atakufuru mbele ya uso wako.
Bwana akamwambia Shetani,
Sikiza Bwana anavyoambia shetani. Unajua Mungu ni Mungu wa upendo jameni, mpaka anasikia. God accept a challenge even from Satan. Huyo ndiye Mungu ambaye tunaabudu. Sijui kama unaabudu Mungu tofauti kwamba adui yako. God's character, love for friend, love for enemy. Kwamba hata adui yako akikwambia kitu na uone kwamba kuna jambo ambalo ni la muhimu, usikatae kusikiza kwa sababu ni adui. Msikize wazo lake na umsaidie. Ndio maana Mungu ameaccept challenge from Satan, his greatest fall. Na sisi ni binadamu, mbona tuchukiane? Sawa, maliza.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako,
Bwana akamwambia shetani, tazama, Mungu sasa ametoa ulinzi wake, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
lakini usinyoshe mkono wake juu yeye mwenyewe.
Basi Shetani akatoka mbele ya uso wa Mungu.
Asante. Asante, Mungu akubariki msomaji. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba destruction is the absence of God's protection or absence of God. Kwa hivyo Mungu tu, na ni nini ambacho kinafukuza Mungu? Ni dhambi. Isaya 59 fungu la kwanza na la pili. Kwa hivyo pia wakati wa Nuhu, Mungu alificha tu uso wake. Baada ya kuficha uso wake ndipo kukakuwa na destruction. Mungu ndiye ameshikilia mbingu na bahari na maji. Haya tutaeleza zaidi tutakapoangalia jinsi ambavyo dhambi itaweza kuadhibiwa. Kwa hivyo Mungu wakati ambapo binadamu walizidi kutenda dhambi, Mungu akakuwa amekataliwa na roho wake amefukuzwa, akatoa ulinzi wake. Kutoa ulinzi wake, shetani ambaye alikuwa akitaka kuwa mfalme wa ulimwengu akashindwa kucontrol. Kushindwa kucontrol ndipo mvua mara ya kwanza ikatoka mbinguni na madirisha mbinguni akafunguka, mvua ikakuja ikanyesha na ikaangamiza watu. Kwa hivyo Mungu hajawahi husika katika kumuua mtu mmoja, wala hata muua na hata wewe angamiza. Kumbuka Mungu anapeana sheria katika kitabu cha Mwanzo, napitia tu kwa ufupi. Anapeana katika Mwanzo 2:1 kwamba Mungu akamaliza kuumba na siku ya Sabato akastarehe, akapumzika, akaitawaza na akaibariki. Kwa maana siku sita alifanya kazi. Ndio maana tukienda kwa 10 Commandments ama sheria 10 katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia fungu la 8, ndio inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi na fanya mapenzi yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, usifanye kazi wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wa kiume wala mjakazi wako wa kike wala ng'ombe wako wala mgeni aliye malangoni pako. Inaenda inapeana sababu kwa nini? Kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba dunia na maji na vyote vilivyomo, na siku ya saba akapumzika. Kwa hivyo Mungu anatuambia tupumzike Sabato kwa maana yeye alipumzika. Mungu anatuambia usiue kwa maana yeye haui. If God kills, he has no reason to tell us not to kill. Mtu mwingine akaniambia, jameni, mbona unataka kuweka Mungu katika mawazo yako? Nikamwambia simuweki, na najaribu kueleza Biblia vile Biblia inasema. Kwa nini? Kwa sababu roho inaambia inasema the 10 Commandments are the character of God. It is the transcript of his character. Kwa hivyo Mungu kama abadiliki, hizo sheria 10 ndizo tabia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Quotation nyingine pia inasema kwamba, mtazamaji, kwamba the 10 Commandments are the foundation of God's government.
Naam.
By him breaking one, basi akivunja moja atakuwa amevunja serikali yake. Na Mungu sio kigeugeu. Amina. Kwa hivyo lazima kwamba kweli ni kwamba Mungu angamizi.
Amen.
Lakini kwa sababu hilo alikuwa somo la leo, wacha tuendelee. Naenda katika kitabu cha, nilikuwa nimekuambia msomaji, uende katika kitabu gani?
Tulikuwa tunasoma kitabu cha Kutoka
Asante, kitabu cha Kutoka. Sasa nilikuwa tunasoma, naenda katika sasa kitabu cha Petro. Petro wa kwanza 3, nataka ufike hapo tusome kuhusu Nuhu, tumalize, tupeane mifano mingine kisha tuweze kuendelea. Na kumbuka somo la leo, neither by words nor by threat or by threats.
Petro.
Petro ni wa kwanza 3 Mstari wake anzia mstari wa 20.
20. Biblia yasema
Aha.
watu wasiotii hapo zamani, Petro waraka wa kwanza.
Uko katika kitabu cha Petro. Ndio, 2:3-20. Watu wasiotii.
Hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa.
Aha. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa. Na unajua ilitengenezwa kwa miaka ngapi wapenzi? 120 years. Miaka 120 Mungu alikuwa akivumilia.
Safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Safina ilipokuwa ikitengenezwa,
ambamo na ndani yake wachache, yani watu wanane waliookoka kwa maji.
aha, watu wanane.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kuhuzunisha kwamba Mungu hata saizi anasubiri. Hata probation ama mlango wa rehema haujafungwa kwa sababu ya neema zake. Mungu anaendelea kuvumilia. Mungu ni upendo jameni. Lakini inafika mahali mpaka, kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Psalms 85 verses 10 inasema, mercy and truth are met together.
Yes, and have kissed each other.
Righteousness and peace have kissed each other. Kwamba Mungu ambaye ni upendo pia ni Mungu wa haki. Kwa hivyo baada ya kuvumilia kwake, baadaye ilibidi haki ifanyike, na haki ilikuwa ni yeye auondoe uongozi wake. Kwa hivyo wacha nikupe mfano mwingine. Tumepata mfano wa kwanza kwamba kuna miujiza ilifanyika, na baada ya hii miujiza kufanyika, tunapata mtoto wa Nuhu Ham anaenda kufanya dhambi. Dhambi gani? Anaenda Nuhu naye baada ya kuokolewa anakunywa pombe. Kumbuka tumeona kwamba Mungu alifanya miujiza kuokoa Nuhu, lakini japo alifanya miujiza, wapo ambao hawakuelewa tabia yake. Mfano mtoto wake hakuelewa tabia yake kikamilifu, ambaye anaitwa Ham. Katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 20 mpaka 22 inasema nini msomaji?
Biblia yasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Ndiyo, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Nuhu anafanya makosa. Wacha tuone makosa sio kupanda mizabibu, makosa ni yanayofuata.
akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Hamu
Hamu ambaye aliokolewa katika safina,
baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
baba wa Kanaani, akauona uchi wa baba yake. Asante, akaenda kueleza. Kwa hivyo huyu Ham ambaye ni baba wa Kanaani, mnakumbuka Kanaani? Wale ambao Canaanites ambao Israeli waliambiwa wasihusikane na wao. Hapa upotovu, unajua tukitaka kuanza mambo tunaangalia kutoka mwanzo. Hamu akaona uchi wa baba yake, akafanya dhambi. Huyu japo aliokolewa hakuelewa tabia ya Mungu. Na hata kama aliokolewa bado, kwa hakika alianza kuwa mwana upotevu ama alifanya mambo ambayo ni ile ya shetani. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwamba katika kuokolewa, kufanyiwa miujiza ama kuambia Mungu akufanyia miujiza sio thibitisho kwamba unampenda Mungu ama sio thibitisho kutuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome mfano mwingine. Mfano mwingine ni ambao uko katika kitabu bado cha Mwanzo, mfano ambao ni wa, nakumbuka Nimrod akijenga Babeli. Wacha tuone yaliyokuwa yakiendelea katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wake, tuanzie na mstari wa 4. Sikiza, hapa ndipo ambapo Babeli inajengeka.
Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema haya. Ndio. Asante. Kwa hivyo wanasema wajitengezee mnara. Lakini ndugu yangu, nataka ujue hivi. Hawa watu bado ni wale ambao waliokolewa baada ya dunia kuangamizwa. Waliokolewa katika Genesis chapter 7 and 8. Verse 9 tunaona hiyo ni race ama generation. Bado wanampinga Mungu. Hebu rudia tena.
Biblia yasema, wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
Tunjifanye nini? Haya. Na kilele chake kifike mbinguni. Hayo maneno nataka uyashike kwa sababu yana maana fiche. Kilele chake kifike mbinguni.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kiingereza inasema hivi: and they said, go, Let us build a city and a tower whose top may reach unto heaven. Shika your point, may reach into heaven. Let us make a name lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. Kwa hivyo makosa ya kwanza, hawataki kutawanyika. Makosa ya pili, wanataka kufika mbinguni. Nitakuonyesha Biblia inamaanisha nini tunaposema kupanda mpaka mbinguni. Kwanza tuanzie na makosa ya kwanza. Hao watu waliona miujiza ya Mungu, jinsi Mungu amewaokoa. Lakini hiyo haikuwa sababu. Waliona miujiza kwamba maji yalikuja, walikuwa wakipewa hadithi. Lakini bado wanampinga Mungu. Ndio maana hata leo tukihubiri, haijalishi watu wangapi wataamini. Kama wamekuja kanisani kwa sababu ya woga. Kwa mfano, wengi wetu wa Sabato wameingia kanisani baada ya kupeana unabii wa Danieli, yule mnyama, watu watapewa alama ya chapa ya mnyama. Sisi Waadventista wa Sabato Mungu ametupiga ujumbe, lakini wakikuja kanisani wakuwe hawatafunzwa tabia ya Mungu, hakika wanaondoka. Ndio maana kuna udhaifu kanisani, kwa sababu ule woga baadaye utaisha, ile miujiza baadaye itasaulika. Kama Nebukadneza alivyoona miujiza, akafanyiwa miujiza mikubwa, lakini baadaye akaenda kumwasi Mungu. Hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Soma msomaji katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Nuhu alivyookolewa, Mungu alimwambia nini?
9 mstari wa kwanza inasema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongeze, mkaijaze nchi, kila mnyama wa katika nchi.
Ndio. Mungu akambariki Nuhu, ndio. Akawaambia, mkaijaza nchi. Asante, asante. Hilo tulikuwa tunataka fungu la kwanza. Endeni mkazae mkaijaze nchi. Lakini Nimrodi na Wababeli wengine waliokuwa wakitengeneza mnara wa Babeli wanasema, wacha tujenge mnara tufike juu mbinguni tusitawanyike. Hawakutaka kuijaza nchi. Mungu hata alipoumba Adamu na Hawa, je, unajua aliwapea hiyo amri?
Naam.
Mwanzo 1:28. Mungu anataka tujazane duniani, lakini hawa walipinga. Inasema nini?
Mungu akabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatwale samaki kwa bahari
Akawaambia nini? Zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Mkatawale samaki kwa bahari.
na ndege wa angani.
Asante, asante, Mungu akubariki. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba tukajaze nchi, lakini Nimrodi wanasema tujenge mnara tufike juu mbinguni tusitawanyike.
Asante.
Alafu nikuulize swali, tutakapofika katika wakati wa kusoma Pambano Kuu, je, Mungu alivyozigawa hizo sauti alikuja akawaangamiza?
Naam.
Hapana. Vita ambavyo tumo katika vita vikuu ambavyo tutachambua katika somo ambalo linaitwa Pambano Kuu, tutakuja kupata sio vita za kimwili. It is ideological wars. Ndizo zimekuwa zikiendelea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba tuangalie, je, kufika juu mbinguni ama kupanda, to ascend to heavens, what is it? Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 6 na wa 7. Warumi 6 na 7 itatueleza jinsi ambavyo Nimrodi na wafuasi wake wanavyosema tupande mpaka kilele, mpaka juu mbinguni. Ni kumaanisha nini? Soma Warumi ni 10 mstari wake ni wa 6 na 7.
Biblia yasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi,
Ndio, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi,
usiseme moyoni mwako,
usiseme moyoni mwako kama wale alivyosema, na hata shetani hivyo ndivyo alivyosema.
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Kumbuka mnara unajengwa kwenda mbinguni. Wanataka kupanda kwenda mbinguni.
Yaani ni Yesu, ni kumleta Kristo chini.
Yaani ni kumleta Kristo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo sisi kupanda mbinguni ni kumleta Kristo chini. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 30, Yohana anasema, na imenipasa, for I must decrease and Christ must increase. Ama yanipasa mimi kushuka lakini Kristo inuke. Na hii ndio shinda na changamoto ambayo tuko nayo. Mungu akitufanyia miujiza, Mungu akitufanyia pia vitisho ambavyo hata vitisho vikitokea, sisi hiyo imaanishi kwamba tutampenda Mungu wala tutafanya apendavyo. Hiyo ni kutubabaisha tu kwa muda. Nebukadneza, kumbuka, alipata miujiza mingi, aliona pia vitisho, lakini baadaye anasema Babeli huu mji sio mimi nimeujenga kwa mikono yangu. Pia sisi wa Kristo, iwapo hatutaelewa tabia ya Mungu, kwa hakika itafika mahali tuanze kusema mimi huwa sinywi pombe, mimi niliokolewa mwaka upi? Tunaanza kujigamba. Nebukadneza baada ya kuonyeshwa vitisho Kwa hakika alifanya dhambi ya kujiinua na kumshusha Kristo. Soma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 30. Inasema nini msomaji?
30 inasema, basi hii furaha yangu imetimia,
Ndio. Basi hii furaha yangu imetimia.
yeye hana budi kuzidi,
Yeye hana budi kuzidi Yesu Kristo. Huyu ni Yohana anazungumzia kuhusu Yesu Kristo. And he must increase.
bali mimi kupungua.
Bali mimi kupungua. Hili ndilo ombi letu sisi wa Kristo. Lakini kwa vitisho na kwa kuona mambo, vitisho ama kwa miujiza haitufanyi tukubali hilo. Itatufanya tu kwa muda, lakini baadaye tutashindwa. Kisa cha mwisho na ambacho kina ujumbe zaidi. Natumai hapa utasikiza. Naomba tu tuweze kuomba tena. Kisa cha Elija, na tunajua sisi ni Elija kikundi cha tatu. Elija wa kwanza akakuja katika kitabu cha Wafalme 17 kuanzia. Elija wa pili akakuja katika kitabu cha Mathayo, Yohana ambaye alikuwa Yohana Mbatizaji, ameelezwa kama Elija wa pili. Elija wa tatu ni mimi na wewe. Wacha tuone Elija makosa aliyoyafanya na Mungu alivyomfunza. Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi. Ombi langu na ombi la msikilizaji na mtazamaji ni kwamba mimi nikashuke, wewe ukapate kupanda. Nena nasi katika lugha tutakayoweza kuelewa zaidi. Ujumbe huu ni mzito sana mimi kuupeana kwa wana wako, lakini kwa kuwa umeniruhusu kwa neema zako kupea na kuchukua ujumbe ambao unafaa kuwa ukifanywa na malaika wa mbinguni na viumbe ambao hawakuwa wameasi, Kristo nitumie kama chombo, niongoze upendavyo. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina.
Mtazamaji, tabia nyingine ni ya Elija, lakini nimesurutishwa na Roho kwanza.
Naam.
Kabla hatujaangalia tabia ya Elija, tusikize kuhusu mnara wa Babeli, nini kilichokuwa kikiendelea, na tukaweze kupata ufafanuzi katika hilo fungu ambalo tumesoma. Tunaenda katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ama PP 119 page 119 paragraph ya kwanza. PP Patriarchs and Prophets 119 paragraph ya kwanza inasema hivi, ikizungumzia kuhusu watu ambao walikuwa wakijenga mnara wa Babeli. Inasema, the dwellers of the plain of Shinar disbelieved God's covenant that he would not again bring a flood upon the earth. They disbelieved. Mungu alisema kwamba hataangamiza dunia tena kwa gharika, lakini walikataa kuamini. Wacha tujue mbona walikataa kuamini. Many of them denied the existence of God and attributed the flood as operation of natural causes. Kwamba walikataa kwamba kulikuwako na uwepo hata wa Mungu. Wakasema tu ni mambo yalitokea. Wao hawakusema ni shetani alileta, walisema it is natural. Kwa hivyo wanampinga Mungu. Wacha tujue kwa nini wanampinga Mungu na waamini kama Mungu wako. Inaendelea kusema hivi katika Patriarchs and Prophets page 119 paragraph ya kwanza. Inaendelea inasema, others believed in supreme being and that it was he who had destroyed antediluvian world. Makosa kubwa. Wakaamini kwamba kuna kiumbe ambacho kina uwezo, lakini hiki kiumbe ndicho kilichoangamiza watu ambao walikuwa wakiishi katika wakati wa Noa. Naendelea kusema, and the heart like that of Cain rose in rebellion against him. Hawa wakageuka wakimpinga Mungu. One object before them is the erection of the tower to secure their own safety in case of another deluge. Walikuwa wakitengeneza mnara ili wapo kutakuwa na mafuriko mengine tena waweze kuwa wamejikinga. Inaendelea kusema nini? By carrying the structure to greater height than was reached by the waters of the flood, they thought to place themselves beyond all possibility of danger. Kwa hivyo sisi Wakristo tusipoelewa tabia ya Mungu, tutamuogopa kwa sababu tutadhani anaua. Na kwa hivyo kwa sababu tunaogopa atuue, tutaanza sasa kujitengenezea haki yetu na majificho yetu. Mnanipata? Kwamba kwa sababu sisi tunaogopa Mungu na tabia yake tumeielewa kama Mungu wa kuangamiza, tunajitengenezea majificho yetu. Inaendelea kusema, as they wouldn't be able to ascend to the region of the clouds, they hoped to ascertain cause of the flood. The whole undertaking was designed to exalt still further pride of its projectors and to turn the minds of future generation away from God and lead them to idolatry. Kwamba Mungu akituokoa kwa miujiza na sisi tusikuwe na uelewa wa tabia yake, kusikiza sauti yake, Kama ambavyo tutapata Elijah baadaye alipata kusikia, tutakuwa tukimuogopa, na kwa sababu ya kumuogopa tutakuwa tukimwepa, tukitakuwa tukijitengenezea haki yetu, tutakuwa sisi tukijitegemea. Mtazamaji, sikiza pia katika quotation fulani pia ambayo iko katika kitabu cha Signs of the Times, ST ya July 1897, July 22, 1897, naitafuta ST Signs of the Times ST ambayo iko katika July 22, 1897.
Naam.
Sikiza vile ambavyo Roho wa Mungu ananena. Signs of the Times ST ama Signs of the Times July 22nd, 1897. ST July 22, 1897, paragraph number 11. Hiyo tutasoma baadaye. Utakuja kugundua kwamba hata Elijah mtumishi wa Mungu aliitisha moto ukakuja ukakula nyama zake na madhabahu aliyokuwa ametengeneza. Hiyo ni miujiza. Kweli? Kweli kabisa.
Kweli.
Pia kukakuwa na vitisho ambacho kilifuata ni vitisho kwamba manabii wa Baali wauawe, wakaangamizwa. Lakini japo Elijah haya yote yalitokea, tukiingia sura ya 19 anatoroka kiasi kwamba hawezi akasimamia imani. Kwa hivyo kama sisi tuliingia kanisani, tuliingia kwa sababu ya vitisho ama kwa sababu ya miujiza, ni kweli na ni jambo nzuri. Lakini Mungu anatufunza tabia yake ili tusije tukatoroka wakati wa shinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neither by threats nor by wonders, ama neither by wonders nor by threats. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, nataka tuanzie 36. Biblia inasema nini, msomaji?
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu, wakati wa jioni,
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Akasema nini? E Bwana Mungu, na ijulikane ndio, Ndio,
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
unisikie, Umewageuza moyo wa kurudie. Tuendelee.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka,
Moto wa Bwana ukashuka
ukateketeza sadaka ya kuteketezwa
ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe
na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Asante, tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaona Mungu amefanya miujiza na ni ukweli watu wameamini kwamba ndiye Mungu.
Naam.
Lakini hata shetani anajua kwamba Mungu ni mmoja na Mungu ni mkuu. Kwa hivyo kama sisi tunajua Mungu ni Mungu wa miujiza, Mungu ni Mungu wa kushtua, ni ukweli tunamjua, lakini sio hicho kiasi ambacho Mungu anataka. For your information, Mungu anataka tumjue na tuwe karibu zaidi hata kuliko malaika wake. Ndio maana atakapotuokoa tutakaa na Yesu mezani, malaika watakuwa kando kutuliko, tutakuwa karibu na Mungu kuliko hata malaika. That is God whom we serve. Lakini sasa nataka uelewe, kwanza wapo Wayahudi ambao waliona Mungu wa kweli akijidhihirisha na hata Elijah. Kabla hata unajua Wayahudi sawa waliamini, Lakini baadaye tunaona wakiabudu miungu mingine, Baali tena. Ndio. Katika wafalme wengine wanaabudu mifano. Lakini sasa wacha tuingie, tusiende mbali mpaka kwa hao watu, wacha nikuonyeshe hata Elijah huyo Mungu kwa sababu ya miujiza haikumfanya Elijah amjue Mungu kwa hakika kwamba amwabudu jinsi inavyofaa. Wacha tuende katika kitabu cha Patriarchs and Prophets kwanza tusikize vile ambavyo Roho Nabii inasema. Page 153 paragraph ya 3 inasema, The priest of Baal witnessed with consternation the wonderful revelation of Jehovah's power. Manabii wa Baali waliweza kuthibitisha na kuona kwamba uweza wa Mungu. Yet even their discomfiture in the presence of divine glory, they refused to repent their evil doing. Kwamba japo hao manabii wa Baali waliona miujiza ya Mungu hawakutubu. Kwa nini? They would still remain the prophets of Baal. Bado tu wangebakia manabii wa Baali. Kwa hivyo miujiza kufanyika, mgonjwa kuja akaponya, hiyo sio kwamba thibitisho kwamba umemjua Mungu ama umemwamini. Aha, inaendelea kusema, thus they showed themselves ripe for destruction. The repentant Israel may be protected from alarments of those who have taught them to worship Baal. Elijah is directed by the Lord to destroy these false teachers. The hunger of the people has already been aroused against the leaders and transgression. Elijah gives a command, take the prophets of Baal, let no one of them escape. They are ready to obey. They seize the priest. Tunaachia hapo msomaji, kwamba hawa manabii hata kuwa waliona miujiza ya Mungu. Je, nikuulize, shetani ni miujiza ya Mungu kweli ajui? Ajui Mungu uponya, Mungu huokoa? Anajua. Na pia sisi Wakristo kwa tunajua hiyo, that is not enough. Kwa nini? Wacha tusome quotation nyingine katika 156 paragraph ya 6, paragraph ya 153, 156 paragraph ya pili. Tungesoma kuanzia 152, lakini kwa sasa acha tuanzie paragraph ya 6 ya pili. 156 paragraph ya pili. Elijah baadaye anaomba mara 7 ili mvua inyeshe. Sikiza inavyosema. This was enough. Elijah did not wait for the heavens to gather blackness. In the small cloud, he beheld by faith an abundance of rain, and he acted in harmony with his faith, sending his servant quickly to Ahab with the message, prepare thy chariot and get thee down to the rain that it will not stop. Kwamba Elijah baadaye anaomba na mvua inakuja baada ya kusafisha. Lakini Elijah ambaye alifanya haya yote, swali langu na kwako, was he really at that time founded in the truth? Kwa sababu tunaambiwa Last Days Event 2:19 that being sealed, it is settling the truth both intellectually and spiritually that you cannot be moved. Elijah kweli? Swali, Elijah alikuwa mtu wa ubinadamu kama sisi, hiyo tutathibitisha katika kitabu cha Yakobo 5:17. Lakini kweli Elijah ikiwa ameona hii miujiza yote, mbona tunaona ambacho kitendo anachokifanya katika fungu la 19? Anzia msomaji. Elijah anzia fungu la 19 mstari wa kwanza, tunashuka nayo. Katika Wafalme wa Kwanza 19 tunaanzia mstari wa kwanza mpaka mahali fulani ambapo nitakwambia ukomee.
Sura ya kwanza.
Ndio inasema
Basi Ahabu akamwambia
Yezebeli nini?
Yezebeli habari ya mambo.
Hiyo ambacho tunasoma Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia 1. Nataka tuangalie tabia ambayo Elijah alithibitisha, na ndio tunathibitisha, lakini Mungu anataka kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma msomaji.
Biblia yasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli
Aha. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua wanabii wote kwa upanga.
Eliya, ndio. Aha.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Mjumbe. Aha. Asante. Kwa hivyo ujumbe wa matishio sasa unafika. Sitaki kuingia katika unabii, lakini tukiingia tutakuja kupata. Kumekuwa tu na vikundi vitatu. Kama vile ambavyo tunaona roho wakitoka kutoka kwa nabii wa uongo, kunao wanatoka katika mnyama, Na wengine katika njoka. Vimekuwa vikundi vitatu vya kupinga injili ya Yesu. Na hata hapa kuna vikundi vitatu. Kuna manabii wa uongo, kuna Yezebeli na kuna mfalme. Huu nabii tutauangalia kwa majaliwa ya Mungu. Mfalme, kuna mwanamke na kuna manabii wa uongo. The three Babylonian powers. Mwanamke anawakilisha kanisa. Lakini kanisa ili ifanye kazi inatumia mfalme. Ndio maana Yezebeli kupasha uongo kwamba Nabothi alikuwa amemtukana mfalme, Yezebeli ndiye anatunga uongo. Lakini anatumia mfalme na nguvu zake kumwangamiza nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manabii wa uongo nao ni kushuhudia na kupeleka jinsi ambavyo mwanamke anavyotaka. Sikiza sasa msomaji, tuendelee.
Naam. Mstari wa 3 inasema, naye alipoona hayo
Naye alipoona hayo ni Eliya, ndio
aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
ahifadhi roho yake. Asante. Kwa hivyo Eliya ambaye aliona Mungu akitoa moto mbinguni na ukiula anatoroka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingi Wakristo tumekuwa hivyo. Unahubiri, unafanya kazi nzuri, lakini vitisho vikikuja, na vitisho kutoka kwa mwanamke. Unaenda unahubiri ujumbe wa malaika watatu. Unasema pembe ndogo ni kanisa la Kikatoliki. Katoliki inazungumza labda na maafisa wa polisi ama na watu wengine, wanakutumia mjumbe kwamba wewe unatuingilia. Sisi Wakristo tunatoroka. Hayo ndio makosa ambayo Elijah alifanya. Kwa sababu gani? Hatujakuwa na uhusiano na Mungu. We have not seen the God's glory. We have not known the God's character. Kwa hivyo Elijah alitoroka na tutasikia atakachofanya. Lakini sasa ndugu, Mungu ameleta huu ujumbe ili tuweze kusimama kindete. Kama ni kuuawa, tuuawe katika kweli. Tuseme kama Shadrach, Meshach na Abednego. Kumbuka wao waliposema tunaona Yesu akionekana kati yao. Walisema na ifahamike kwamba mfalme Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kutuokoa, lakini ijulikane kwamba iwapo atatuokoa au la, if he will save us or not, we shall not surely bow down to worship thee. Kwamba sisi tutahubiri Injili, aidha iwe ni kifo, iwe ni kuangamizwa, iwe ni kunyimwa kazi. Wengine wetu ambao ni wanafunzi lazima tuwe tayari kufukuzwa mashuleni, kukatazwa kazi, lakini tufike mahali ambapo tunasema liwalo na liwe, tutamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Elijah japo aliona miujiza, hakuwa ameelewa tabia ya Mungu kikamilifu, ndio maana anatoroka. Sikiza anavyosema. Tuendelee fungu la 4. Wafalme wa Kwanza 20:19 mstari wake ni wa 4, kwamba Elijah anatoroka, nabii wa Mungu ambaye amepewa ukweli kuokoa dunia nzima. Sisi pia ni mfano wa Elijah. Inabidi tuelewe tabia ya Mungu. Soma.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaendelea kwa jangwa katika mwendo wa siku moja. Tuendelee.
Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
Akajiombea roho yake afe, lakini tunajua Mungu angamizi. Kwa hivyo Mungu asingaliua Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atauaje? Na Elijah ni mfano kwa hakika wa Elijah watatu ambao ni sisi, ambao tunahubiri huu ujumbe na ambao Mungu atatupata. Unaona kuna kipindi cha 144,000 hawakuweza kuonja mauti, they were translated kama Elijah alivyokuwa translated. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiza, akaomba Mungu amuue. Kwa nini? Sikiza.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Akasema yatosha sasa, ndio. Ndio.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Asante, hiyo ni fungu la 5 kwamba anajinyosha analala, lakini Mungu badala ya kumuua anafanya nini? Anamlisha chakula, anamlisha mkate na maji.
Na tazama.
Na tunajua kulingana na Biblia, nakumbuka nabii Ezekieli anapewa nini? Kitabu, anaambiwa kula. Neno la Mungu, Yesu akisema mimi ndimi mkate wa uzima.
Uzima.
Hiyo utafika hapo msomaji.
Naam.
Elijah Mungu ili amfahamishe akusimame kwa hakika, anachofanya anaanzia kumfunza tabia yake, tabia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nenda katika kitabu cha Yohana 6, tutasoma fungu la 35 na pia 48. Elijah anapoomba kifo, Mungu ambacho anamletea, ama Elijah anapotoroka anamlisha chakula. Na amlishi mara moja, anamlisha mara mbili akitumia malaika zake.
Tutafanua tu kwa kidogo kisha tupate. Soma.
Biblia yasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndio. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
naye
Asante.
aniaminie hataona kiu kamwe.
Asante. Mungu tena anashikaniza mkate na chakula. Nenda katika Wafalme nikuonyeshe mkate. This one was spiritual. Mkate unakuja alafu maji. Kwamba tunasoma Biblia alafu tunapata uvuvio wa Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Kwamba ni kusoma Biblia kunatusaidia kuelewa Mungu. Tunapohubiriwa, kumbuka hata imani inakuja kwa kusikia neno, kisha Roho wa Mungu ananyunyiziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaopokea mvua ni wale ambao kila wakati wanazungumza na Mungu na kufanya mapenzi yake. Nimekuambia katika kitabu cha Wafalme 19, soma tena fungu la 6. Sikiza msomaji.
Naomba nianze na mstari wa 5.
Sawa, anzia.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretema.
Na tazama, malaika akamguza, akamwambia, inuka ule.
Ndio. Malaika akamuguza, akamwambia, inuka hule.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa
juu ya makaa na gudulia la maji
juu ya makaa, na gudulia la maji kichwani pake.
kichwani pake.
Ndiyo.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akala, akanywa. Shika point. Akala, akanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma neno la Mungu ambalo ndio mkate, kisha tunakunywa. Katika kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37.
7:37.
Kitabu cha Yohana 7:37, sikiza jinsi ambavyo Yesu anasema.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Hata siku ya mwisho, ndiyo Yesu akasimama akasema nini? Akapaza sauti akisema, na ndiyo
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
ndiyo mito ya maji yaliyo hai itatokea ndani yake.
Amina.
Thibitisho ambalo ni la Roho Mtakatifu. Inamalizia inasema, na neno hili alilisema
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho.
katika habari ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki msomaji.
Amina.
Kwa hivyo tunasoma neno la Mungu, tunaendelea kufanya mapenzi ya Mungu, na Mungu anaendelea kutumuvuvia Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Elijah akaanza kuvuviwa Roho Mtakatifu. Sasa sikiza jinsi ambavyo Mungu anamfunza lesson mbalimbali. Tuendelee sasa msomaji.
Akainuka, akala, akanywa,
Akainuka, akala, akanywa, anakula, anakunywa,
akaenda katika nguvu za chakula hicho kwa siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Kwa siku 40 mchana na usiku. Asante, Mungu akubariki. Horebu ni sawasawa na mlima Sinai. Hapo nieleweke. Sasa sikiza, amefika Horebu. Horebu tukisoma katika kitabu cha Kutoka 24 tunaona ndipo mlima Sinai ambapo Musa alishuka akimetameta akiwa na sheria 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu utukufu wake ukaonekana. Mungu alizungumza pia na wana wa Israeli katika mlima Horebu ama mlima Sinai. Sikiza sasa jinsi kilichotokea. Kuna kelele, sikiza hata moto huko na kuna upepo, lakini Mungu hakuwa kati yako. Huo ndio sasa unafika mtazamo fulani. Soma msomaji katika Mfalme, tuendelee tu na Wafalme 19 ambapo tumeachia fungu la 8 ama 9.
Kutoka tuliachia fungu la 9.
Soma.
Akafika kunako pango,
Akafika kunako pango,
akalala ndani yake.
akalala ndani yake, na tazama,
Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, wafanya nini hapa Elija? Mungu anamuuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka Elija asimame kidete wakati huo. Wafanya nini hapa Elija? Ndiyo.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu.
Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi. Kwa kuwa Ndiyo. Ndiyo. Mimi peke yangu. Sikiza hiyo pointi sasa. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo imefika mahali Tunajiangalia tunaona ni kama kikundi cha watu chache tu ambao wamebaki kusimamia ukweli. Lakini si nikupe habari njema kwamba Mungu anamwambia wapo manabii 7,000 ambao hawajapiga magoti kumwabudu Baali. Kwa hivyo Elijah alifaa kufanya nini? Asimamie ukweli hivyo alivyo. Wewe mahali ulipo unasimamia ukweli kama Elijah, ama tunatoroka kama Elijah alivyofanya? Tunafaa tusimamie ukweli. Mungu anamwambia nini?
Mimi peke yangu, nao wanitafuta, roho yangu waiondoe.
Mimi peke yangu, huyu ni Elijah anasema, nao wanatafuta roho yangu waiondoe.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Na
Nakumbuka mlimani ni kanisa. Aha, natazama, ndio Bwana akapita.
tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu.
Sasa sikiza ndugu zangu, kwa upepo mwingi, that is threaten. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That is a threat, upepo mwingi. Kumbuka Yeremia 55 mstari wa kwanza ambao tuisome, upepo mwingi ikimaanisha vita. Kukakuwa na upepo mwingi.
Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua mlima,
Aha. Ukaipasua milima, sio mchezo. Aha.
ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Miamba, ndio. Bwana alikuwamo. Bwana alikuwamo katika nini?
Hakuwamo ule upepo.
Katika ule upepo, ndio.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana bado hakuwamo. Aha, kisha nini? Moto.
Na baada ya tetemeko la nchi kuwako na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
Na baada ya tetemeko, aha, kukakuwako na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu ikawa.
Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu ikawa
Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango.
alipoisikia, ndio. Aha.
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana.
Akasema, asante, asante, Mungu akubariki. Kwa hivyo Mungu anasikika kwa sauti ndogo ya upole, utulivu.
Naam. Ndogo tulivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hakuwepo katika upepo, Mungu hakuwepo katika tetemeko, Mungu hakuwepo katika moto. Wa Kristo. Je, ambaye sio msabato, unajua kwamba katika uabudu wetu unasikia mtu receive, fanya nini? Watu wanaomba kwa sauti kubwa. Ukweli ni kwamba Mungu hawepi katika kelele. Sisi Waadventista wa Sabato, kuimba kwetu na kurukaruka hakufanyi Mungu awepo. Tetemeko la ardhi kama ambalo ni tetemeko la sasa ambalo kama ugonjwa wa corona, Mungu awepo. Moto, miujiza tu, Mungu awepo, lakini sauti ya upole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hakika sauti ya upole ndio inayotueleza tabia ya Mungu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba sio kwa vitisho wala sio kwa miujiza inayofanya sisi tuwe kwamba tumepata muhuri wa Mungu wala tumethibitisha tabia ya Mungu. Kinachofanya ni tabia ya upole ambayo ndio gani? Kutueleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu Mungu alipokuja kwa sauti ya upole ndipo ya Elijah alisikia sauti ya Mungu, kama ambavyo Mungu alivyomtokelezea Musa katika kitabu cha Kutoka 38 34 ambayo tusomi, Musa akaelewa tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Mungu kwa neema zake anataka tuelewe tabia yake. Na tabia yake sio ya kutishia, sio ya kushtua.
Naam.
Na katika miujiza ambayo anafanya, afanyi ili aweze kutufanya tumwamini. God is powerful, ni kweli kabisa. But he uses his power not to force, neither to compel. He uses a soft convincing voice. Tufuate Mungu, sio maneno ya watu, sio vitisho. Tufuate Mungu. Mungu awabariki. Tuombe. Mturehemeshi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Tusema ni asante kwa wema na fadhili zako. Tumeona kwamba amekuwa ni mandai ya shetani kutuonyesha kwamba katika kupiga kelele kwingi na mambo mengi huko ndiko kuwako kwako, lakini ukweli ni kwamba unazungumza katika sauti ya upole, ndipo unadhihirishia watu tabia yako. Ombi langu ni kwamba Elijah katika nafasi fulani alikuwa aking'ang'ana na umwili kwa kuwa ameelewa tabia yako kamilifu.
Baadaye ukamfunza hata akajenga shule za manabii. Sisi na sisi tunaomba ukaweza kutufahamisha, kwa kuwa ni ukweli tabia yako ulazimishi, tabia yako hauleti vitisho, ili Bwana tukaweze kusimama kidete kusimamia ukweli. Tusije tukatoroka na kuogopa vitisho vya serikali wala vya kanisa ambalo ni Katoliki, ambalo linaleta uasi mwingi. Wala pia tusiogope viongozi ambao wameingia na kuvalia ngozi za mwanakondoo bali wao ni mbwa mwitu. Tukaweze kusimamia ukweli basi kuogopa mtu yeyote katika wadhifa wowote, bali kweli na kweli yako. Jitukuze katika yote na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.